Is up, up, up? Good, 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 good people. Heri ya mwaka mpya 2023, heri ya mwaka mpya 2023. Hongera sana kwa kufika mwaka huu, hongera sana kwa kuona. Kuna mambo mengi ambayo yametokea mwaka jana ambayo yangekuvunja moyo. Unajua vitu mbalimbali vimetokea, lakini hatimaye umefika mwaka huu na uko tayari kukutana na furaha, changamoto na lolote ambalo mwaka huu unaweza kukutana nalo. Na kama ulivyoshinda mwaka jana, amini kuwa mwaka huu pia utashinda lolote litakalokuja. Naitwa Eunice, karibu kwenye channel ya Maisha ya Chuo, channel ambayo tunaongelea vitu vyote kuhusu chuo, vyuo gani vya kuchagua kwa kozi unayosoma, kozi unayosoma inaweza kukusaidia kupata kazi gani, kutambua vitu vinavyoendana na kozi unayosoma, changamoto ambazo unaweza kukutana nazo ukiwa chuoni na vitu mbalimbali tunavyoongelea vyote kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Leo ningependa kuongelea kuhusu malengo ya mwaka mpya. Watu wengi wanapenda sana mwaka ukiingia, anakuwa na malengo mengi kwamba mwaka huu nitafanya 1 2 3, mwaka huu nitaenda huku na huku na kule, mwaka huu ndo mwaka ambao labda nitapungua kilo, mwaka huu ndo mwaka ambao nitajenga nyumba. Alafu unakuta Disemba 31 inafika, unaanza tena mwaka 2024, mwaka huu ndo mwaka ambao. Kwa hiyo kwenye video hii napenda tuongelee mambo matatu ambayo yanaweza kukusaidia kutimiza malengo yako ili Disemba usije ukaanza tena kwamba mwaka 2024 ukawa kama mwanasiasa sasa kila siku unatoa ahadi. So yeah, mambo matatu ambayo unaweza kukusaidia kutimiza malengo yako ya mwaka. Kama upo malengo yako ni ya kiuchumi, malengo yako ni labda ya kimasomo, malengo yako ni ya kifamilia, malengo yako binafsi kwamba unataka labda upungue mwili au unataka ujifunze labda kujua kushona, ujifunze kujua kuendesha gari, ujifunze kupika chapati, chochote kile unachotamani kukifanya ili uweze kutimiza. So njia tatu rahisi za kutimiza malengo yako ya mwaka, njia tatu rahisi za kutimiza malengo yako ambayo unajiwekea ni hizi hapa. Njia ya kwanza, jua lengo lako na badilisha mindset, badilisha mtazamo. Jua lengo lako kwanza. Lazima ujue unataka kufanya kitu gani. Huwezi ukaingia tu kwamba ukiolela tu umeingia mwaka afu unakuwa mwaka huu nitatimiza makubwa sana. Makubwa yapi? Si ndio? Lazima ujue hayo makubwa unayotaka kuyatimiza ni yapi. Jua lengo lako mwaka huu bwana, ndio mwaka ambao nataka nijifunze useremala. Mwaka huu nataka nimalize nikiwa na GPA ya 3.5. Mwaka huu nataka nipandishwe cheo ofisini. Jua lengo lako, halafu badilisha mindset, badilisha mtazamo wa vile unavyotazama. Ili ufikie sehemu fulani lazima uwe na mtazamo wa aina fulani kwamba okay, nataka nipandishwe cheo kazini au nataka nipate GPA ya 3.5. Lazima uamini kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukapata GPA ya 3.5. Lazima uamini kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kufikia yale malengo yako unayotaka, kwamba okay, mimi nataka labda nihame nyumbani ninapoishi na wazazi, nataka niende nikajitegemee. Lazima uamini kwamba okay, ninaweza kujitegemea, ninaweza nikatoka hapa nikaenda kuishi mwenyewe, ninaweza kuwa najipikia mwenyewe, ninaweza, yani uamini kwamba ile jambo unalotaka kulifanya, uwajibika, yani kule kuwajibika kwa kile unachotaka kukifikia, unaweza. Nikipandishwa cheo ninaweza kufanya yale majukumu ya kile cheo kipya. Nikipata GPA ya 4 ninaweza kuingia gharama za kupata GPA ya 4, ikiwemo labda kuchelewa kulala, kusoma kwa discussion. Yani ninaweza kuwa mtu ambaye nitafikia lile lengo. Badilisha mtazamo, si ndio? Ni muhimu sana kubadilisha mtazamo kwa sababu huwezi kufikia lengo jipya kama una mtazamo wa zamani. Kwa mfano, kama unaamini tu kwamba like, oh, mimi mazoezi siwezi, unajua, huwezi ukaja kupungua kwa sababu unaamini kwamba zoezi fulani mimi siwezi kulifanya. Mpaka ubadilishe mtazamo wa kusema kwamba mimi zoezi hili naweza kulifanya, ndio unaweza ukafanya ile zoezi likakuletea matokeo ya kupungua. Sio, umeelewa? Kwa hiyo badilisha mtazamo wa vile unavyoona maisha yako kwamba mimi natamani nifikie lengo fulani. Ni mawazo gani, mtazamo gani unanifanya nisifikie lile lengo? Mambo gani ninayofikiria kuhusu lile lengo au lile swala ninalotaka kulitimiza yanayonifanya mimi nishindwe kuifikia. Kwa mfano, huwezi ukaamini kwamba wewe unaweza kuwa, tuchukulie tu ili watu wanasema naweza nikatengeneza milioni kwa mwezi, si ndio? Kwa biashara yangu. Kama huamini kwamba unaweza kaja kuwa milionea, kwamba unaona bana wewe mamilionea wapo dunia hii, utafikiaje sasa ile lengo la kuwa milionea kama wewe mwenyewe? Usimenielewa unapoongelea mtazamo. So hilo ndio jambo ambalo nataka ulifanye la kwanza. Jambo la pili la muhimu sana kulifanya ili kutimiza malengo yako, mbali na kujua lengo ambalo unalitaka, kuliandika chini, kubadilisha mtazamo wako kutokana na ile lengo ili ufikie. Jambo la pili ni panga na jua ngazi na njia za kupita kufikia. Nataka nipungue. Tuchukulie mfano, nataka nipungue mwaka huu, yani mwaka huu mimi nakwambia nakuwa kimodo hatari, si ndio? Safi.
Sasa njia gani utapita kufikia lile lengo? Panga kwamba okay, ili watu wote wanaofanya jambo fulani lazima wafanye 1 2 3, au mimi niwe katika hali hii ili nifike kwenye hatua hili nitapita njia 1 2 3. Panga. Si ndio? Na sio lazima vile vitu vya vipanga na vitokee vile vile, kwamba uweze ukasema nitafanya mazoezi kila siku, nakwambia asubuhi na jioni, alafu ukafika muda ukawa busy labda na masomo, busy na kazi, busy na mishe zako, ukashindwa kufanya mazoezi asubuhi na jioni, ukaona kwamba okay basi lengo langu niliachilie. Hapana, unajua kama unataka kufanya mazoezi asubuhi na jioni na ndo umepanga ndio njia yako, basi kwa vile labda niko busy nitafute hapo katikati hata dakika 10 za kutimiza lengo langu la kufanya mazoezi. Yaani haimaanishi kwamba ukipanga ukaona kwamba oh haiwezi kutokea tena kwa sababu ya mambo haya ninayokutana nayo kwenye maisha ndio ulipotezea wazo lako. Tafuta njia nyingine tena ya kuona okay, ni ili nipungue lazima nifanye mazoezi. Siwezi kufanya asubuhi na jioni kama ninavyotaka, lakini hapa katikati hapa napataga muda wa mapumziko dakika 20. Kwa nini nisiingize ile dakika 20 nikafanya mazoezi? Si ndio? Kwa hivyo panga, pangilia kwamba okay, nataka nipate milioni 1 au nataka nianzishe biashara. Ni hatua gani, njia gani napita kwenda kuanzisha biashara? Nataka nifungue ofisi yangu ya ushonaji, ofisi yangu ya saluni. Sawa, ni njia gani napita? Naajiri watu, nafanya mwenyewe, najifunzaje kufanya mwenyewe, naingia gharama gani? Yaani huwezi kufungua biashara bila kuwa na mpangilio, bila kuwa na mpango kazi ambao unataka kufanyia, si ndio? Kwa hiyo panga, una lengo lako kwamba okay, mwaka huu nataka nijenge nyumba. Safi. Panga, nijenge nyumba wapi? Moja, nijue. Kujenga nyumba gharama gani? Huwezi ukawa unajenga hata hujui bati ni shilingi ngapi, si ndio? Haya, najenga nyumba msingi ukoje? Najenga nyumba design gani? Vitu kama hivyo ndio ninavyotaka ufanye. Jambo la pili. Jambo la tatu, usenge tu mwaka huu bwana mimi nitanunua gari. Lazima ujue lengo lako kwanza. Hapo ni vizuri umejua lengo lako kwamba nataka ninunue gari. Sasa nalifikiaje hilo lengo? Unaona? So hicho ndio kitu cha pili unachotakiwa kufanya. Kitu cha tatu cha kufanya ili kutimiza malengo yako ya mwaka, vunja lengo lako kwenye hatua ndogo ndogo. Tayari umeshajua kwamba nataka nipandishwe cheo. Hatua gani nifanye? Niongeze kazi ninayoifanya. Unaona, labda niwe naandika ripoti, labda niende ofisini kwa bosi nikaongee naye. Unaona, nataka nipate GPA ya 4.5. Okay, somo hili lazima niwe na kesha kulisomea, nifanye matesti mbalimbali, nikimaliza kufanya matesti mbalimbali somo hili jamani inabidi nifanye discussion, somo hili inabidi nijikumbushe kama nalikumbuka, vitu kama hivyo, si ndio? Vunja mpango wako, ndo vunja katika hatua ambazo zina ndogo ndogo, kwamba okay, nataka labda niweke akiba milioni 5. Haiwezi tu katokea siku ukawa na milioni 5 hiyo afu kaiweka akiba, unajua. Kwa hiyo vunja katika vitu vidogo vidogo. Okay, kwa mwezi labda naweza nikaweka milioni 1 akiba, au kwa mwezi naweza nikaweka 500,000 akiba. Natumia yote 500,000 naiacha, ili mwisho wa mwaka nimeweka, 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 mwisho wa mwaka najikuta na milioni ngapi? 6. Si umenielewa? So vunja lengo lako katika hatua ndogo ndogo. Nataka nipungue labda nipunguze kilo 20, nipungue uzito, si ndio? Safi. Lazima nifanye mazoezi, lazima niangalie vyakula ninavyokula, nile mboga mboga za majani, protein, si ndio? Safi. Haya ndio mpangilio na hatua za kupita, si ndio? Kitu cha tatu cha kufanya ambacho unatakiwa kufanya ili kutimiza sasa hilo wazo lako ni kuona kwamba okay, siwezi nikasema leo nakula protini tu ndi au nikaipata protini, lakini naweza nikaongeza protini kwenye sahani yangu kwenye mlo wa asubuhi, au naweza nikafanya mazoezi dakika 20 hapo katikati. Unaelewa? Yaani fanya vitu vidogo vidogo vinavyo, ukija kuviangalia vile vitu vidogo vidogo unaonekana kama umefanya kitu kikubwa kutimiza lengo lako kubwa. Huwezi ukalitimiza tu pa najenga nyumba, umeamka, umelala, umeamka ndi imeshuka. Lazima uanze msingi, unaona? Umejenga uzio, taratibu taratibu, jiko, choo. Kwa hiyo pasua malengo yako katika vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuja, ukivikusanya pamoja vile vitu vidogo vidogo inakuja kukutana na lengo lako kubwa limetimia. So yeah, that's it for today. Nataka nikutie moyo, hakuna ndoto ambayo ni ngumu kutimizika. Hakuna lengo ambalo hauwezi kulitimiza. Kama unataka kupungua, unaweza. Ukishaamua, ukishapanga, ukishafuata hatua mbalimbali unazotakiwa kuzifuata ili kutimiza, unaweza. Hakuna lengo ambalo ni gumu sana, hakuna ndoto ambayo ni mbali sana wewe hauwezi kuifikia. Jitahidi mwaka huu utimize, ili ukiisha mwaka huu usije ukaanza kusema tena mwakani nini nini. Lakini pia kuna furaha kubwa sana kwenye kutimiza ndoto zako. Yaani ukisha kutimiza ile jambo ambalo ulitamani sana kulifikia, kuna furaha fulani hivi unaisikia moyoni ya kutimiza lile jambo.
Embu mwaka huu ndo uwe mwaka wa kusikia ile furaha ya kutimiza malengo yako. Unaona ile amani, ile furaha ya kutimiza ile jambo ambalo umelipanga kwa muda mrefu sana. Yani ni sawa na simba amekaa na njaa siku mbili alafu akakamata mnyama. Yani ile moyoni ile unashindwa hata kuielezea. Jitahidi mwaka huu uisikie ili uje kuniambia kwenye comments, ah, nimesikia na mimi ile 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 ile. So yeah. Asante sana kuangalia channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe, like, share. Nikutakie heri ya mwaka mpya, nikutakie kutimiza mandoto yako na malengo yako yote uliyojiwekea mandoto. So yeah, niambie kwenye comments una mandoto gani na malengo gani ambayo umejiwekea mwaka huu, na nikutakie heri katika kuyatimiza na kuyafikia. Asante na kwa heri.